Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia HB TV lakini pia HB Michezo. E bwana, kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo ada ama kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vile vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena kabisa na nipende kuomba tu niazime masikio na macho yako kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Huu ni wasaa mwingine tunakuletea zile habari za michezo ambazo tumeweza kukuandalia moja kwa moja kupitia dawati letu la michezo hili hapa. Basi kikubwa zaidi, ungana na sisi mwanzo mwisho, tuangalie ni kitu gani ambacho tunacho siku ya leo. Basi pale Msimbazi tunaambiwa kocha Simba aeleza mfumo wa kumwanzisha Bocco na Kagere mbele. Mfumo gani huu? Sababu gani hii? Twende sambamba bwana. Ni kwamba licha ya kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila kuweka wazi kwamba chanzo cha kupoteza juzi ni kutokana na wapinzani wao kuwa wazuri eneo la katikati, Mbelgiji wa Simba Sven Vandenbroeck amekiri washambuliaji wawili mbele walichangia ushindi wao wa mabao 3-0 pamoja na ari kubwa kutoka kwa kikosi kizima. Bwana, hii ni HB TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, igusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Bwana, habari kamili inasema kwamba licha ya kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila kuweka wazi kwamba chanzo cha kupoteza mchezo dhidi ya Simba juzi na kufunga mabao 3-0 ni kutokana na kwamba wapinzani wao walitumia nafasi nzuri ya katikati. Sasa kocha wa Simba Sports Club Mbelgiji Patrick kumradhi ni Sven Vandenbroeck, Mbelgiji huyo ameweza kusema kwamba ari lakini pia umahiri wa washambuliaji wake umechangia kupata matokeo mazuri. Sven kwa muda mrefu amekuwa akilalamikiwa na mashabiki wa timu hiyo kwa kukumbatia mfumo wake wa ushambuliaji mmoja ama mshambuliaji mmoja mbele, jambo ambalo wanadai linatoa nafasi kwa mabeki wa timu pinzani kucheza kwa uhuru zaidi ya kuwapa mwanya wa kusukuma mashambulizi mbele. Hata hivyo, kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania Ijumaa iliyopita kilimwamsha Sven na juzi dhidi ya Mtibwa kulazimika kuanza na washambuliaji wawili mbele, Meddie Kagere na John Bocco Adebayo, hatua iliyosaidia kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0. Bao hilo lilifungwa na Bocco kwa ushirikiano mzuri na Kagere na kiungo Clatous Chama. Kabla ya kipindi cha pili, Mohamed Hussein Tshabalala na Hassan Dilunga mwite HD kuongeza bao la tatu na hivyo kushinda kwa mabao 3-0. Baada ya mechi hiyo, Katwila alisema wapinzani wao walikuwa bora zaidi eneo la katikati, hivyo kuharibu mipango yao na kisha kutumia mwanya huo kusukuma mashambulizi mbele na kufanikiwa kuwaadhibu vyema kabisa. Nukuu ya yale ambayo aliweza kusema Katwila anasema Simba walikuwa bora zaidi katika jambo lililoharibu mipango yetu na kusababisha kushambuliwa zaidi. Nimeyaona makosa yaliyofanyika na nitakwenda kuyafanyia kazi kabla ya mechi ijayo dhidi ya JKT Tanzania. Anasema lakini Sven licha ya kuwapongeza wachezaji wake kwa ari kubwa ya ushindi walioonyesha mwanzo mwisho wa mchezo huo wa juzi, kupitia gazeti maarufu pia la Nipashe, alipomuuliza aliwaonaje ama pia aliwezaje kuona mfumo huo wa ushambuliaji wawili mbele, alikiri kufanya kazi nzuri ama alikiri kwamba wachezaji hao waliweza kufanya kazi nzuri. Anasema ni kweli wamecheza vizuri na umeonekana anasema ni kweli wamecheza vizuri na umeonekana kutupa matokeo mazuri, lakini kwa ujumla timu nzima imecheza vizuri na wachezaji walikuwa na ari ya ushindi mwanzo mwisho wa mchezo. Anasema itakapolazimu tutakuwa tukibadilisha mfumo kutokana na aina ya mechi na nitatumia ari hii kwa wachezaji, itaendelea pia katika mechi nyingine, alisema kocha huyo aliyerithi mikoba ya Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems, huku akiongezea kuwa kwa ujumla matokeo mazuri ni kitu tulichokuwa tunakihitaji, hata wachezaji pia walikuwa wanalitambua hilo. Kujituma kwao na juhudi zao ndio mafanikio yetu. Simba ambayo imeshuka dimbani mara 21 hadi hivi sasa ikiwa kileleni na alama 53, Jumamosi itakuwa ugenini katika uwanja wa Samora kuvaana na Lipuli FC iliyopo nafasi ya 9 na alama zake 29 baada ya kucheza idadi ya mechi kama hizo za mabingwa hao watetezi Simba Sports Club. Sawa sawa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia kwamba Falcao amtia hofu Kagere. Tari. Hofu gani tena? Hebu tuende sambamba. Ni kwamba kasi ya kufunga mabao alionayo David Molinga wa Yanga kwa namna moja ama nyingine inamtisha Meddie Kagere kwa Simba. Kagere anaongoza kwa mabao akiwa na mabao 12, amemwacha Molinga kwa mabao 5. Molinga hana 7, lakini pia hivi karibuni Molinga alifunga mabao 3 katika mechi 5 zilizopita za Yanga na kufanya kuibuka kwa kasi kubwa zaidi. Wakati Molinga akifunga, Kagere amesimama kidogo, kwani mara ya mwisho amefunga bao lalokuwa Januari 29 mwaka huu. Rekodi zinaonyesha kuwa wakati Kagere ana mabao 11, Molinga alikuwa na mabao 4, tofauti ilikuwa mabao 7, lakini kwa sasa tofauti ni mabao 5 tu. Awali wakati Molinga anatua Yanga akisajiliwa na Mwinyi Zahera, alikuwa akinoa timu hiyo kabla ya kutimuliwa. Alisema Molinga atamaliza msimu huu na mabao si chini ya 15. Sawa kabisa. Bwana, hii ni HB TV. Nipende tu kukusisitiza kama bado huja subscribe, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kuturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu utakuwa unazipata moja kwa moja. Lakini nikivuka kidogo boda, nikiangalia habari za michezo za kimataifa, naambiwa Sancho sasa aingia anga za Liverpool. Katika habari za michezo za kimataifa naambiwa Liverpool imeripotiwa kuwa imeongea na uongozi wa Borussia Dortmund juu ya mpango wake wa kuinasa saini ya nyota wao Jadon Sancho. Sancho raia wa England mwenye umri wa miaka 19 inatajwa kuwa anawania ama anawaniwa na timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu England, ikiwa ni pamoja na Manchester City, Chelsea, lakini pia Tottenham Hotspur, huku Barcelona inashiriki La Liga nayo inahitaji saini yake pia. Nyota huyo alikuwa anakipigia Manchester City kabla ya kuibukia Borussia Dortmund mwaka 2017 ambapo yupo kwa sasa. Amekuwa kwenye ubora ndani ya Bundesliga. Amecheza mechi 19 na amefunga mabao 12 na asisti 13. Jurgen Klopp, kocha mkuu wa Liverpool, amesema kuwa ana matumaini ya kuipata saini ya nyota huyo ambaye yupo kwenye ubora wake kwa sasa. Sancho ana urafiki mkubwa na nyota wa Liverpool ikiwa ni pamoja na Trent Alexander-Arnold, Alex Oxlade Chamberlain na Jordan Henderson walicheza pamoja mwaka 2017 kwenye timu ya taifa ya England. Klopp alikuwa na mpango wa kuinasa saini yake mwezi Januari ili kuongeza upana wa kikosi chake, ila mipango ilikuwa tofauti kidogo. Sawa sawa. Wanakuambia Sancho huenda ikawa kaenda pale Liverpool, lakini tuangalie itakuwaje. Bwana, niseme tu sina la ziada kutoka hapa HB TV, HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Lakini pia Instagram kule tunaenda kwa jina la has_billion, lakini pia unaweza kusema HB2 inamaanisha hivyo. Unaweza kupata taarifa zetu zote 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 kabisa kabisa. Basi Niseme sina la ziada, nipende kutoa shukrani kwa kuniazima masikio na macho yako kwa takribani dakika chache hizi. Na hii ni kuangalia tu kile ambacho tumeweza kukuandalia. Basi endelea kutufuatilia kwa kutazama vipindi vyetu vingine. Kumbuka tunakuwa na mfululizo wa makala, au sio, habari mbalimbali za wasanii zinazo trends kwenye mitandao ya kijamii, lakini hali kadhalika zile zote ambazo ni trends kwako lazima tukusogezee. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa HB TV. Then I'm sign out.